Haiwezi kukaa sawasawa na Mungu. Na hiyo ni shambulizi. Kuna kitu ambacho kinatumika kinafungua mlango. Ufunguaji wake wa mlango ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaletwa, na huo ni mlango wa kukufanya wewe uzoofike kiroho. Utaona kama ni hali ya kawaida, lakini siku hadi siku huo mlango utapata nafasi kufunguka, na utakapofunguka, maanake kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako kitasogea mbele zaidi, hakitakaa karibu. Roho Mtakatifu anasema funga masikio yako ya nje, ruhusu sauti ya Mungu ikae ndani yako, na utakaporuhusu sauti ya Mungu kukaa ndani yako, Roho Mtakatifu atashuka ndani yako, na akishuka ndani yako utanena kwa lugha isivyo kawaida. Utakaporuhusu sauti ya Mungu tu peke yake, usikie sauti ya Mungu peke yake, usisikie sauti ya mtu yote, sikia sauti ya Mungu. Mungu aruhusu, Mungu afanye yeye. Utakaporuhusu sikio la ndani kusikia sauti ya Mungu, kusikia kile ambacho Mungu anataka ufanye, utaruhusu Mungu afanye vitu vingi sana kwenye maisha yako. Bwana anasema umewekeza kitu kikubwa sana ndani yako, lakini pale utakaporuhusu mlango huu, utakaporuhusu sauti ya Mungu kusikia kile ambacho Mungu anataka ufanye, utakaporuhusu kumsikia Mungu, ndipo na Mungu atajifunua na atajitwalia utukufu kati yako. Kuna namna ambavyo lango linaelekezwa kwako, lakini wewe haujui linaelekezwa kwako. Hilo lango wakati wote linakupa vitu ambavyo vinakushawishi, inakufanya linazofisha ile hali ya ndani, ile hali ya ndani ambayo Mungu ameiweka, inazofisha yule Roho Mtakatifu, inazofisha ile hali ya kufanya kazi ya Mungu kwa ubora na kwa ukazi ambao Mungu amewachilia. Lakini utakaporuhusu sauti ya Mungu kuingia ndani yako na kufunga kila sikio la aina yoyote ambayo limeelekezwa kwako, iwe ni mtu, iwe ni rafiki wa karibu, iwe ni mtu yoyote, hiyo iko ndani ya kanisa, funga haraka sana, na Mungu atajitolea utukufu kwako na atafanya kila kitu kwa ukubwa, si kama vile unavyofikiria. Baraka zako sio hizi ambazo Mungu ameahidi. Baraka ulizonazo ni kubwa. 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 Na Bwana.